Na wewe nasoma kitabu cha Isaya hicho utangulizi tu. Kitabu cha Isaya 43:11, 12 sema, mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Kwa hiyo anatangaza kwamba hapana zaidi ya Mungu, yeye ni mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Ametangaza, kama Mungu ametangaza kwamba yeye ni mwokozi, basi Mungu ana mpango mzuri na wewe. Hakuna haja ya kuhangaika kwenda mahali pengine. Wanadamu wamekuwa ni watu wa kuhangaika sana. Nikwambia na wewe uliyekuja leo kwenye ibada, katika ibada tarehe 5 ya mwezi wa 7 2026, tulia.
Amina.
Tulia.
Amina.
Sema nimehangaika vya kutosha, nimefika mwisho. Na kweli ufike mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanadamu wanahangaika sana tu. Ataenda hapa, ataenda hapa, atapita pale, napita pale, atakwenda hivi, atakula na vitu ambavyo ni shida. Lengo anatafuta uponyaji, lakini Mungu ametangaza kwako leo ya kwamba ana mpango mzuri na wewe. Ndio maana kitabu cha Isaya 43:11 anasema mimi naam. Anaitika kwako mimi naam. Anaitika kwako, anasema yeye ana mpango mzuri na wewe. Anasema mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi, hakuna mwokozi mwingine. Kwa hiyo yeye ameshatutangazia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. 12 anasema nimetangaza habari, nimeokoa. Nimetangaza habari, nimeokoa. Bado natangaza. Kwa bado tunatangaza kwenye madhabahu hii, Mungu anaendelea kuokoa. Haleluya.
Amina.
Mungu anaendelea kuokoa. Nataka sauti zenu amini kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha. Mungu bado anaendelea kuonyesha matendo yake makubwa mahali hapa. Anaendelea kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema hapakuwa na Mungu wa kigeni katikati yenu, kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Kwa hiyo bado anatangaza, anasema hapakuwa na Mungu wa kigeni katikati yenu, nyinyi ni mashahidi. Na ni kweli ninyi ni mashahidi katika madhabahu hii. Hakuna, hatujatumia Mungu wa kigeni, hatujatumia vitu vyovyote zaidi ya neno la nani? Zaidi ya kuweka mikono wana juu ya nini? Ya wagonjwa. Hatuna miungu mingine. Mungu ametangaza. Haleluya. Nami natangaza katika madhabahu hii, kama ni mchungaji anasema hivi, hatuna Mungu wa kigeni. Hata kwa maneno yao wanayosema mitaani yaliyo mabaya juu ya ibada au huduma hii, Mungu amenipa nguvu. Haleluya. Amenipa mamlaka. Mamlaka tumepewa. Kitabu cha Luka 19, 10:19 sema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nini? Mungu amenipa amri. Kama amenipa amri, na mimi natumia cheo cha Bwana Yesu. Haleluya. Lazima niamrishe mapepo yatoke kwa watu. Lazima niamrishe magonjwa yatoke kwa watu. Yaondoke. Mungu ametangaza. Na kama Mungu ametangaza, ni nani mwenye kupinga? Haipo. Halo? Halo? Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ana mpango mzuri na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu anapomtenga mtu, Bwana Yesu asifiwe jamani. Mungu anapomtenga mtu anamwita kutoka kwa ndugu na jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tabia ya Mungu anapomwita mtu huwa anamtenga kwenye ukoo, kwa jamaa, kwa ndugu, kwa jamaa na marafiki, uwe chombo chake, uwe wake. Wewe umetengwa, sema nimetengwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokutenga kwa ndugu zako na jamaa zako, anakuwa na mpango mzuri na wewe. Tutaangalia maandiko hapa. Haleluya. Anakuwa na mpango mzuri na wewe.
Tunasema kwamba kutengwa na Mungu ni agano, yaani anakutenga ili utumike, utumiwe. Ni agano, ni patano. Kwa hiyo huwa anakuwa na mpango mzuri, na unaweza katika familia au katika jamii au katika ndugu zako mko wengi, lakini umeitwa wewe.
Amen.
Sema nimeitwa mimi. Ni kweli mpendwa, usiuchezee wokovu. Mimi nikwambie kitu. Wakristo wengi wamekuwa wakichezea wokovu. Wamekuwa na jina la Ukristo tu, lakini ndani ya mioyo yao hakuna kitu. Wamemweka Mungu kama ni tambara fulani bovu la kuchezea. Au kuna siku moja nikasema usiuchezee wokovu kama tambara bovu. Siku utajuta na utamtafuta Mungu hataonekana, maanake umemkataa. Sasa kama Mungu ana mpango na wewe na ametangaza, amesema kitabu cha Isaya 43, asema na mimi Bwana hapana Mungu mwingine, nimeokoa, nimeponya, nimeokoa, wala hapakuwa na Mungu wa kigeni. Manake Mungu ametangaza kukuita wewe.
Amina.
Jamani, mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende wote kwa pamoja. Haleluya. Kwa hiyo tusome kitabu cha Galatia 1:15. Galatia 1:15. Galatia 1:15. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mamangu akaniita kwa neema yake. Alipoona vyema alimdhihirisha mwanaye ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Umeona mpango wa Mungu? Anasema lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Kwa hiyo Mungu alikutenga tumboni mwa mama yako ili uwe wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili uwe wake. Mpendwa, nikombe kwenye ibada, unapokuja kwenye ibada usije kwa sababu ya sheria au desturi. Unajua Wakristo, si niseme ni Wakristo, watu wengi huenda kwenye ibada kwa mazoea. Unapokwenda ibadani kwa mazoea, Mungu hata kuelewa. Hivi mnanielewa jamani?
Amina.
Mnanielewa? Haleluya. Usizoelee ibada. Unapoizoelea ibada, unamzoelea Mungu wako aliyekuita. Hautaona mabadiliko kwenye maisha yako. Hautaona mafanikio kwenye uchumi wako.
Amen.
Hautaona mafanikio kwenye ndoa yako. Si mnanielewa? Hautaona mafanikio kwenye afya yako. Kwa sababu umekuwa na mazoea na Mungu na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi ninawatoa kwenye mazoea ya ibada, kwa sababu leo ni ibada Jumapili ninaenda. Ndio maana nimewaambia hata kutoa sadaka yako usitoe kwa mazoea. Wakati tunazaliwa tuliona baba zetu wanatoa sadaka, wanaenda makanisani. Kwa hata sisi tumerithi mazoea ya wazazi, tusielewe maana ya kutoa ni nini. Ndio maana wenzetu upande wa pili wanapokwenda kwa Mungu wao, kwenye miungu yao, hawana mazoea.
Amina.
Jamani, mnanielewa? Haleluya. Hawana mazoea na wanafanikiwa kwa sababu hawana mazoea.
Amen.
Lakini wewe kwa sababu ya mazoea ya ibada hufanikiwi. Sasa badilisha, geuza kwamba sitaki kuwa na mazoea kwenye ibada. Haleluya. Nataka nimuone Mungu wangu aliyeniita toka tumboni mwa mama yangu ni mpya, ni mpya kila itwapo leo. Na nikija kwenye ibada kila itwapo leo, kuna majibu mapya, sio ya mwaka jana au ya siku iliyopita. Kwa sababu Mungu anaangalia kesho Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu alikutenga toka tumboni mwa mama yako, na alipokutenga akakuita, hakujakuacha. Amekufanya nini? Amekuita kwa wokovu. Ndio maana ninapohubiri habari njema, subiri habari ya dini. Siku zote unasema mtu yeyote anayewahubiri watu habari za kushikamana kwa njia ya dini, huyo ana kesi na Mungu. Kesi ana. Leo hii watu, kila mtu amejigundua kwamba mimi dini yangu ni fulani, hana mafundisho mengine zaidi ya kushika dini. Ndio maana kuna mambo yanatokea, maafa mengi mengi. Mafundisho ya Mungu, ya neno la Mungu hayapo ndani ya mioyo yao, ila wao ni dini. Mtoto yeyote anapokuwa anakuwa na dini ya baba na mama, na anapotenda maovu mitaani, wanatenda maovu mitaani, na akisha kukamatwa anakwambia mimi, ukimwambia habari za Mungu sema mimi na dini yangu bwana, lakini anatenda mambo ya uovu. Tumeshindwa kuwafundisha watu neno la Mungu liweze kukaa ndani ya mioyo yao. Kinachookoa ni neno la Mungu, sio damu, sio dini. Hivi mnanielewa? Hasa mimi hapo wala sipo. Ndio maana shetani ameweza. Haleluya. Mungu ana mpango mzuri, umtumikie. Dini ni kama vyama tu, hakuna chochote. Ni kama nini? Hakuna chochote, yaani hakuna maana. Hata kwenye Biblia hakuna dini ya kwangu wala dini ya fulani, haipo. Haipo, yaani ni kujisumbua tu watu kwa sababu tu. Lakini Mungu anatafuta moyo wako. Moyo wako ndio ibada. Hivi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe.